Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika bajeti hii ya Wizara ya Mifugo. Kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameendelea kuweka mikakati katika wizara hii na kuhakikisha swala zima la mifugo katika nchi hii inakuwa endelevu na yenye tija. Lakini nipongeze pia waziri pamoja na naibu waziri pamoja na wafanyakazi wote wa wizara kwa namna walivyoanza vizuri kwa kufanya kazi, lakini nipongeze kwa ripoti nzuri hii ambayo imewasilishwa katika bunge hili iliyojaa mikakati na namna ya kwenda kumkomboa hasa mfugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunavyofahamu, wafugaji hasa wafugaji wa asili wanategemea mifugo kwa kila kitu. Wanategemea mifugo katika mahitaji kujisomesha, lakini mahitaji ya chakula na kwa kila kitu mfugaji wa asili anategemea mifugo ili aweze kujikwamua kiuchumi. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kwamba tunapoongelea mifugo maana yake tunazungumzia uchumi. Sasa ni uchumi upi tunaozungumzia katika nchi yetu? Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni kumekuwa na changamoto nyingi sana, jambo ambalo limewakwaza wafugaji wasione swala zima la ufugaji kama linaleta tija na kuweza kujikwamua kiuchumi. Ni kwa sababu wafugaji wa nchi hii, Mheshimiwa Naibu Spika, wamekuwa ni watu ambao ni wa kukimbizana hapa na pale, wakiwa ni watu waliosahaulika, kwa sababu wafugaji wanakuwa ni kama wakimbizi katika nchi yao. Nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu kumekuwa na migogoro mingi sana baina ya wafugaji pamoja na hifadhi zetu, lakini tunashukuru kwa sababu migogoro mingi kati ya wafugaji na wakulima sasa zimepungua kwa asilimia kubwa. Lakini haya yote yanasababishwa kwa sababu serikali haijaweka mkazo katika kuhakikisha maeneo yote ya malisho katika halmashauri zetu zimetengwa. Na haya nasema kwa sababu mamlaka zetu hazijasimamia kuhakikisha kila halmashauri kutenga maeneo maalumu kwa ajili ya malisho. Na hii imesababisha sasa migogoro kuendelea kila siku katika maeneo yetu. Nasema haya Mheshimiwa Spika, kuna mifano hai. Tuna mifano ya ufugaji ambao wamekuwa wakikamatwa mara kwa mara na mifugo yao ikiwa ikiendelea kutaifishwa na kupigwa minada. Baada ya kutaifishwa na kupigwa minada, wafugaji wanabaki wakiwa maskini, kitu ambacho kinasababisha wale wafugaji waone kwamba kazi ya ufugaji si kazi ya kufanya. Ushauri wangu sasa kwa serikali, niombe sasa mamlaka husika wakasimamie maazimio ya mikutano iliyofanyika baina ya wadau na wadau wa ufugaji pamoja na waziri mkuu akiwa ameongoza ule mkutano, wakiwepo wakuu wa mikoa, wakiwepo wakuu wa wilaya, kwamba kila wilaya sasa ikaenda kutenga maeneo ya malisho ili kuondoa migogoro. Na hii inasababisha migogoro hii inasababisha hata mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, mifugo mingine ikiwa inakatwa na kujeruhiwa na kufa. Lakini migogoro hii imesababisha hata wafugaji wengi kupoteza maisha na wengine kuwa walemavu. Kwa hiyo niombe sana mamlaka hizi zikasimamie ili walau wafugaji waone wana haki ya kufuga lakini kujipatia kipato katika familia zao. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kugusia swala zima la utambuzi, usajili na ufuatiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, tusiposimamia swala hili katika nchi yetu, tuna uhakika hata masoko ya nje hatutaenda kufanya vizuri. Mheshimiwa Waziri ameeleza hapa kwamba utaratibu wa kuweka hereni katika mifugo ulisitishwa. Lakini niombe sasa, mkakati wa serikali ni nini? Tunaendaje kutambua mifugo yetu? Na tusipofanya hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, ni lazima sisi hatutaingia kwenye soko la ushindani. Mwisho wa siku tutakuwa hatuwezi kuingiza kipato katika nchi hii. Masoko yetu hayatakubaliwa. Tukiweza kuwatambua wanyama wetu itatusaidia kuweka mkakati, lakini kuwatambua, mfano swala la usalama wa wanyama wale wanyama, kuna nchi zingine bila kuwa na hereni hawezi kupokea mnyama, hawakubaliki kwa sababu hawatambuliki, lakini hawana uthibitisho. Kwa hiyo niombe sana serikali sasa ije na mpango ambao hautakuwa na maumivu kwa wafugaji, ili iwe rahisi swala hili la kuweka alama na kuwatambua wanyama wetu iende kwa urahisi zaidi. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwa na mifugo mingi katika nchi yetu, lakini kama nchi Tumeshindwa kupata faida kubwa kutokana na mifugo. Na hii ni kwa sababu sisi hatujawekeza, lakini kuna swala zima la ushuru. Tumekuwa na ushuru na utitiri mwingi wa tozo katika nchi yetu ambayo inafanya wafanyabiashara wengi wa nyama wanashindwa kufanya biashara ya nyama. Natoa mfano Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tozo zilizopo katika nchi yetu na nchi jirani ya Kenya, Tanzania tuna tozo zaidi ya 10, lakini wenzetu wa Kenya wenyewe wana tozo 3 tu, ambacho kinarahisisha sasa hata mfanyabiashara wa nyama wa Tanzania anaona ugumu kuendelea kufanya biashara kupitia Tanzania na wanakimbia nchi za jirani. Lakini gharama zetu pia ziko juu sana. Mfano swala la kuchinja, tunachinja mbuzi. Tanzania tunachinja mbuzi kwa shilingi 6,500. Lakini Kenya wenyewe wanachinja kwa 150 ambayo ni sawa na shilingi 2,700 kwa bei ya Tanzania. Jambo ambalo ukiangalia hili swala, naomba kama wizara liangalie ili kurahisisha wale wafanyabiashara wanaosafirisha nyama waweze kufanya biashara hii zaidi. Lakini kuna tozo ambazo hata hazina umuhimu sana, kwa mfano automatic certificate, kuna hizi za meat cloth ambazo ingeweza kufanywa kupitia zile tozo za uchinjaji ili kumrahisishia mfanyabiashara aweze kufanya biashara hii bila kupata maumivu yoyote. Lakini swala pia la usafirishaji limekuwa la gharama kubwa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini niende sasa kuona kwamba ni namna gani sasa wizara inatakiwa ifanye nini. Wizara ifanye nini ili kuona hii sekta ya mifugo inaweza kunyanyuka. Ushauri wangu, kwanza, minada. Minada yetu haimpi faida mfugaji. Anayepata faida ni yule anayeuza nyama, lakini sio mfugaji. Mfugaji anapoenda mnadani kuuza nyama hawatumii kipimo chochote isipokuwa ni makubaliano tu kwamba huyu ng'ombe anafaa kuuzwa 500,000 milioni. Lakini yule anayeuza nyama lazima aweke kwenye kilo. Kwa hiyo moja kwa moja ukiangalia mfugaji hapati faida, anayepata faida ni yule anayeuza nyama. Niombe sasa serikali iweke mizani katika minada yetu ili ng'ombe wapimwe kilo wakati wa mauzo, walao hata sasa na mfugaji anaweza akapata faida. Jambo la pili ni ombi Mheshimiwa Naibu Spika kwamba hasa katika mkoa wetu wa Manyara katika miaka miwili mitatu tumekumbwa sana sana na swala la ukame. Sasa niombe serikali iweze kuwachimbia wafugaji mabwawa ya kutosha ili inapofika msimu ule wa ukame wanyama waweze kupata maji ya kutosha na waweze kuhimili.
Asante. Kengele ya pili.